Mimi ni Proti Profit Manga nikiripotia Wasafi News, ambapo kwa siku ya leo mahakama ya hakimu mkazi Arusha imeendelea kusikiliza shauri la uhujumu uchumi namba 27 ambalo linamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Sasa shahidi wa 13 wa Jamhuri Ramadhani Juma ameiambia mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwamba wanashikilia gari ya Lengai Ole Sabaya kwa sababu ilihusika katika tukio la uporaji wa kiasi cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso. Ameambia mahakama kwamba wameshindwa kuishikilia gari ya serikali ambayo pia ilikuwa ni miongoni mwa magari yaliyotumika siku ya tukio kwa sababu ile ni mali ya umma, na mkuu wa wilaya wa wakati huo ambaye ni Lengai Ole Sabaya alitumia madaraka yake visivyo. Katika maelezo yake, shahidi huyo ameiambia mahakama kuwa gari hiyo wanayeshikilia ambayo ni VX V8 ilinunuliwa na Sabaya mnamo Februari 2 mwaka 2021, ikiwa ni siku chache kupita tangu kufanyika kwa tukio hilo, na hiyo ni kwa mujibu wa nyaraka za umiliki. Miongoni mwa mawakili wa utetezi walimuuliza Lengai Ole Sabaya maswali ni pamoja na Moses Mauna, Fauzia Mustafa pamoja na Edmund Ngemela. Edmund Ngemela alimuuliza shahidi huyo kwamba je, watuhumiwa wengine mgao wa fedha walizozipata walizitumia kwa matumizi gani? Shahidi akajibu matumizi binafsi. Ngemela akamuuliza, je, ni vitu gani vingine mnavishikilia vya mshtakiwa namba 1 ambaye ni Lengai Ole Sabaya? Shahidi akajibu ni gari mbili, iPad, simu zake pamoja na fedha taslimu. Ngemela akamuuliza, una kumbukumbu simu za mtuhumiwa zilinunuliwa lini? Shahidi akajibu sikumbuki. Akamuuliza, je, gari aliipata lini? Shahidi akasema kwamba gari wanaishikilia aliipata tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2021. Hiyo ni kwa mujibu wa nyaraka za umiliki. Akaeleza kwamba sikupata rekodi zake sahihi na ilipatikana lini. Ngemela akamuuliza, je, ni wasiwasi kuwa Sabaya alivyopata milioni 90 alizitumia kununua gari hiyo? Shahidi akajibu hana uhakika, akijibu kwamba si sawa sawa. Ngemela akamuuliza, je, ni kweli Sabaya hakuandikishana na kampuni ya Ulikomo mkataba wa kuuziana gari? Shahidi akajibu ni kweli. Ngemela akamuuliza, kwa nini mmeshikilia gari hiyo? Shahidi akajibu ni kwamba tunashikilia gari hiyo kwa kuwa ilitumika kutekeleza uhalifu wa tukio la tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021 ambalo pia ndio msingi wa shauri hili. Ngemela akamuuliza, kwa nini mna ubaguzi wa kukamata magari na msikamate pia gari la serikali ambalo mnadai pia lilikuwepo siku ya tukio? Shahidi akajibu kwamba tumeiacha kwa kuwa ni mali ya serikali na yale tuliyokamata ni mali ya Lengai Ole Sabaya. Ngemela akamuuliza, je, kwa jinsi tukio lilivyotendeka si nitakuwa sahihi kuwa Bwana Mroso alitapeliwa? Shahidi akasema sijui. Ngemela akamuuliza, unafahamu fedha alizolipwa muuzaji wa gari zilitolewa benki? Shahidi akasema zilikuwa ni fedha taslimu, yani fedha keshi. Kutokana na muda kusonga, hakimu Dr. Patricia Kisinda ambaye anasikiliza shauri hili ameahirisha kesi hii mpaka siku ya Januari 7 mwaka 2021, na watuhumiwa wamerejeshwa rumande kutokana na makosa yanayowakabili kutokuwa na dhamana. Na siku hiyo ya Januari 7 mwaka 2021 upande wa utetezi utaendelea kumhoji shahidi huyu Ramadhani Juma. Mimi ni Proti Profit Manga nikiripotia Wasafi News kutoka hapa jijini Arusha.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.